Karibu na karibu tena katika chaneli yetu. Naitwa Happiness kama mfanyakazi wa ndani. Niko hapa kuzungumzia masuala ya kina Shagala, wafanyakazi wa ndani. Kuna mtu aliniuliza hivi Shagala ni nani? Jamani, Shagala ni mfanyakazi wa ndani. Kama unaniangalia kwa mara ya kwanza, karibu sana na nakuomba tafadhali bonyeza neno subscribe kwa sababu ni bure na ni mara moja tu. Nifanyie msaada, saidishi. Shukrani. Haya basi, changamoto za kulea watoto. Watoto bwana wana changamoto sana. Basi hivi juzi mtoto wangu wa miaka 5 alipanda kwenye ngazi huko juu. Unajua kwenye yale machuma ya ngazi yale ya kupanda juu, akawa amening'inia anaweka kichwa chini hivyo, akafu wananiita happy happy, wanacheka cheka. Nikamfuata nikamwambia, dogo teremka. Teremka dogo. Hataki, anacheka cheka tu. Alafu naongea nao kimatani, hawataki. Sasa mimi natumia lugha nyepesi kumwambia teremka, hataki. Nimfanye nini? Kama ni wewe ungefanyaje? Nimemuongelesha mara tatu hajasikia. Nikaenda nikamfinya hivi shap. Akaanza kulia. Nikamwambia nikikuona tena umepanda kule juu. Nikikuona tena hapo nimebadilika tena, sio mtu tena, nimekuwa mnyama. Nikikuona tena utajuta. Yaani nifanye vile kumtisha tu ili asirudie tena. Alipofika mama yake nikamwambia leo mimi nimempa adabu huyu. Amefanya nini? Amepanda juu. Nikamweleza ilivyokuwa. Akamsema sema pale mtoto wake, nikamwambia pale akianguka akivunjika shingo pale, mimi mtanielewa? Hamwezi kunielewa. Na siku zote nasema watoto ni changamoto madam, changamoto sana. Kuna muda niko huku watoto wako huko, ni mtihani. Nikiwa jikoni basi nifunge kule sebuleni, tuwe wote jikoni. Nikimaliza jikoni tuwe wote ndani jikoni nifunge. Ndio maana mimi huwa nafanya kazi zangu mapema kabla hawajarudi shule, niwe nimemaliza. Nikishamaliza niwe na watoto tu. Naongea hii mada kwa sababu mimi niko kwenye hii changamoto. Na ningependa mgeni ambaye utakuja kukutana na suala la kulea watoto unisikilize kwa makini sana. Sana. Ukipata nyumba ya watoto omba Mungu, madamu wako, bosi wako au muelewa kwamba mimi kulea watoto siwezi. Mimi nifanye tu kazi za nyumba. Au kazi za nyumba msinipe, mimi nilee watoto tu. Changamoto watoto. Sawa? Haya. Unajua hawa watoto kuna muda wanafanya kama kutupima. Umeona eh? Na wanaona wazazi wao sijui na hisi hivyo. Juzi kati nilikuwa napiga story na mama yake. Nikawa namwambia hivi, huyu mtoto wa kiume miaka 3 analialia sana ukiwa wewe hapa, kwa nini? Kwa nini analialia hivi? Akasema sijui. Nikamwambia, mbona mimi akiwepo mimi huwa alilii hivi? Mimi kuna muda akilia, maana yake tambembeleza, ikifika wakati naona hanielewi namwacha. Aliye kwanza hawezi kulia akatoka damu. Atalia baadaye atatulia. Anachokitaka akiniomba nitampa. Nikamwambia madam, nikamwambia hawa kuna muda wanafanya vitu kwa makusudi. Siku moja huyo mtoto wa miaka 5 nimeandaa chakula, niko jikoni, sijamaliza kazi. Amesema anataka kula. Nikampakulia chakula kwenye sahani, nikamchukulia na safra, ule mfuko wa kutandika chini, nikamwambia haya, kaa chini ule. Akasema hataki kula jikoni. Anataka akale wapi? Sebuleni, ili huwe anaangalia TV na kula. Nikamwambia hivi, chukua hiki chakula na safra, nenda katandike ndani kula. Chakula kidogo tu kwenye sahani. Akaniambiaje? Hapana, hapi nti. Ananiambia mimi nimbebee chakula nimpelekee ndani. Nikamwambia hauna njaa eh? Kiache. Usile, usile sawa, kiache. Nikamwona amechukua sahani na safra akaenda kutandika akala. Ana miaka 5. Mama yake ndio nikawa namuelezea hiyo story. Akawa anacheka sana. Siku nyingine anataka nimveshe hivi chupi. Chupi tu kuvaa hawezi. Naambia huwezi kuvaa baki uchi. Baki uchi. Kuna muda nakuta nimemshika yule mtoto bado anamnyonyesha maziwa, anataka nimsaidie kitu ambacho yeye anaweza kujisaidia. Nikamwambia mimi madam, nikamwambia mimi hawa ndawafundisha kwa vitendo. Kuna vitu siwezi kuwafanyia. Kuna vitu vingine wafanye wenyewe. Wasiendelee hivi. Wakiendelea kuwa hivi hawa watoto mpaka watakapokuwa wakubwa watakuja kuwa na tabia hizi. Haifai madam. Nikawa namuelekeza mtoto, sisi Afrika tunamlea mtoto awe anajisaidia mwenyewe kwa sababu kuna kifo. Labda kuna kutengana, kuna talaka. Nikawa nampa mfano kuna talaka. Mimi na mtoto binti, namshukuru Mungu mtoto wangu mpaka ameenda kuishi na mama yake, anajua kila kitu.
Mtoto wangu ana miaka 11 anapika ugali, anafanya usafi, anaosha vyombo. Mimi nimerudi kazini, mimi nimekuta chakula amepika mtoto wangu, anapika wali safi, anaunga mboga, miaka 10. Sasa hawa mtu tu kuvaa chupi hivi hawezi. Namwambia madam, mwambie mimi akiacha na mimi namwacha. Hutaki basi acha. Madamu alikuwa anacheka sana. Au utakuta wamechezea uchafu, anaacha popo, anamwambia happy, anatupa hapo. Namwambia naomba chukua kaweke kwenye dustbin. Anacheka cheka tu, anacheka cheka. Nikamwambia chukua kwenye dustbin. Usipochukua ukaenda kuweka kwenye dustbin, baadaye sibebi mtoto wa mtu. Baadaye sichezi na nyinyi. Umeelewa? Natumia hii trick kwamba saa nyingine wanataka niwabebe mgongoni tucheze, na mimi baadaye mimi sifanyi hivi abadan. Ana mafisa wiki da. Utakuta okay, happy. Anaenda kuweka kwenye dustbin. Unaona wanatupima. Kwa hiyo wewe ambaye utakutana na kulea watoto, wafundishe. Wafundishe. Hawa ukiwafundisha wengine wanaelekea. Labda umkute mtoto kuanzia miaka 10 na kitu huko, labda anaweza asikuelewe kabisa. Lakini hawa miaka 5, 6, 7, 3, mfundishe. Haiwezekani mtu amekula pipi, sijui biskuti ametupa hapo hapo ukamwacha. Fundisha. Mimi akiwa mama yao amefanya uchafu huo, mimi sifanyi. Sifanyi. Kwa sababu mama upo, unajua mimi juhudi zangu, kwa nini watoto wacheke? Lakini nachoshukuru Mungu, mama mtu huwa naye anawafundisha watoto wake wako safi. Mara chache wanafanya huo ujinga, lakini sio wale kama wengine ambao yani wakifanya uchafu hapo ni hapo hapo. Hao unakuta wanaenda kuchukua wanaweka kwenye dustbin. Tena haka kakiume hata kama kakijimwagia kitu kanajifuta hivi, kanaonyesha kana dalili ya usafi. Tuwachukue kama watoto wetu. Najua ni changamoto. Kuna video moja niliona mtoto mfanyakazi kamwekea mguu mtoto mchanga, niliipost hiyo video. Nikawa najiuliza maswali sana. Ndugu yangu, hasa kwa hao wageni mnaokuja, jamani, watoto wa Waarabu kwanza nisisahau, hawapigwi, hawaguswi. Ukimpiga mtoto wa Mwarabu utaenda kulala jela. Ni kesi. Sio Waarabu tu, hata wazungu kule watoto wao hawapigwi. Sisi tunawalipua lipua vibao hivi, lakini wenzetu hawapigi. Sasa kwenye kulea mtoto mchanga yule, mtoto mchanga ana kero gani jamani? Kama ndio huko unalea watoto au ndio umefika umekutana na kulea watoto, mtoto mchanga yule ana kero gani mpaka mtu ukafikia hatua unamwekea mguu mtoto? Ninachoweza kusema hapa ni kwamba sikuelezea kwa mapana kwenye ile video. Nataka niseme hivi, unavyomlea yule mtoto mdogo, chukulia yule mtoto ni malaika. Chukulia hivi mimi ninavyomfanyia hivi huyu mtoto, hata hawezi kunirudishia, hawezi kunifanya kitu chochote. Iweke hapa, beba, sema Mungu, hawa watoto kama mtoto wangu mimi ndo namfanyia uovu huu, mimi nitajisikiaje? Au jiulize hivi, hivi mimi mtoto wangu naweza nikamfanyia kweli hivi? Naweza kumfanyia kweli hivi? Yaani vaa ile kitu ya hofu ya Mungu. Ukijiuliza haya maswali mara, yani jiulize hata mara 10. Jiulize hivi hivi ninavyovifanya hivi ni sahihi kwa mwanangu, au mtu amfanyie mtoto wangu hivi? Au wewe upo huku mtoto wako yupo kule, useme hivi sahizi mtoto wangu yule au anafanyiwa kama ninavyomfanyia mimi huyu mtoto, ningekuwa naona najisikiaje? Kulea ni kazi. Hata kulea watoto wetu sisi ni kazi. Sio wengine hapo tulikuwa tunafumua vibao kweli kweli. Mpaka kuna kipindi unamfumua mtoto mpaka unaambia mwanangu nisamee. Lakini unaambia mwanangu mimi sitaki kukupiga, naongea unisikii. Roho ya huruma inakuingia kwa mwanao, si ndio? Basi vaa hiyo hiyo roho ya huruma kwa hawa watoto. Kwa sababu hawaelewi. Miaka 5, miaka mingapi hawaelewi, inafaa kuwaelekeza. Hivyo hivyo polepole, yani asikuingie shetani ukafanya vitu vya ajabu. Sema Mungu nisaidie. Nisaidie hawa watoto. Omba Mungu kila siku unavyoenda kusali, usiwaache kwenye kuwaombea. Waombee hata hawa watoto hao. Muombee bosi wako. Hivyo omba Mungu akufundishe hekima, busara, unyenyekevu, utulivu, akuondolee hasira. Ndio utakero labda na bosi kule na madam. Najua kule Afrika kule mwanaume akikuzingua hasira zinaenda kumuishia mtoto, lakini hiyo tuiache. Hata mimi niliacha. Ilifika kipindi mtoto wangu namsema hasikii. Hasikii. Nikasema sasa mwanangu alivyokuwa anakaribia kumaliza darasa la 7, nikamwambia kuanzia leo sitakugusa. Mungu anisaidie, sikugusi tena. Kama kuongea nimeshaongea. Kama hutanisikia namwachia Mungu, inatosha.
Na wewe fanya hivi hivi kwa watoto. Jamani, watoto kama mnisikii basi. Kwa mfano labda mtoto unamwambia acha hivi asikii, acha hivi asikii. Mwache. Mwache. Usimpige, usifanye chochote. Mwache. Akija mama yake aone anavyofanya. Ripoti tu kwa mama yake, ripoti kwa baba yake. Wewe usifanye maamuzi. Tafadhali, tafadhali. Roho wa Mungu akuingie, uwe na hofu ya Mungu. Nimeongea hii mada kwa sababu watoto wana changamoto mno. Nawaomba sana, vaeni viatu vya watoto wenu. Semeni huyu ni kama mtoto wangu, inatosha. Nakushukuru sana kwa kuniangalia na kutakia kila laheri, na kuomba kama umeniangalia tafadhali like, share, comment, subscribe na tuonane tena baadaye. Masalama.